Wengi wako nyumbani, hata kwenda chuo kikuu ni changamoto. Kumbukeni, nilikuwa waziri wa elimu, na mimi nataka niwahakikishie kwamba tutarekebisha elimu mpaka kila mtoto wa Kenya asome bila kufukuzwa. Ile pesa hawa watu wameiba yote inatosha kusomesha watoto wetu mpaka chuo kikuu. Kwa hivyo wizi huo, wizi wa umma tutamaliza, na hawa wafukuzwe. Jana vijana walijitokeza, wanajia vile wanajifanya kwa mitandao, wakasema watafanya peaceful protest kwa sababu mafuta imeongezeka, bei ya mafuta sasa ni 200 ama namna gani? Ama yuko 100. Hata huyo Ruto alisema one time ati kwa nini mafuta, bei ya mafuta nchi jirani ni chini kushinda Kenya. Ye mwenyewe amejijibu kwamba ni uongozi duni ndio unafanya mambo yaelekee. Akaanzisha mfumo wa kitu inaitwa G2G, na swala hilo tulilizungumzia wiki hii katika command center, na ndugu Riggy G akaisoma taarifa kwa niaba yetu sisi wenyewe wana alternative government, and I like it, Governor Malombe in waiting. Sasa sisi tukatoa msimamo. Hata Ruto hajui kwamba bodaboda wanatumia petroli, wanasema anatumia mafuta taa. Ni aibu, si aibu? Yaani rais mzima ajui kwamba bodaboda ambayo mimi na Kibaki ndio tulitoa ushuru, ndio bodaboda zikaja kwa wingi, angalau watoto wapate namna ya kuishi. Hiyo ni kazi yetu. Kwa ile miaka anasema 40, ingawaji miaka 15 imeibiwa na yeye na wenzake wengine wakaiba. Kwa hivyo ile miaka mimi ilitumika.